Cuba kihistoria hawa ni wazuri sana kwenye sekta ya kilimo, na sisi tuna makubaliano ya kuimarisha kilimo kwenye nchi zetu mbili, na pia tuna makubaliano ya kubadilishana wataalamu kwenye sekta ya kilimo, na sasa tunaendelea kuimarisha kupata wataalamu wa kilimo na ufugaji kwenye maeneo haya makubaliano. Kwa hiyo Cuba tumeendelea kuzungumza hapa, tumekubaliana kwamba programu hizi ziendelee, na moja ya eneo ambalo wao tayari wamekubaliana kuja kuwekeza hapa ni kwenye kilimo ili wazalishe, na hasa kilimo chake ni cha miwa kwa ajili ya kuzalisha sukari. Wenzetu wana viwanda vingi vya sukari, wanazalisha sukari ya kutosha na inatosha kwenye nchi yao, na kama ambavyo mkakati wetu na sisi wa kuzalisha sukari ya kutosha, nao pia tumeingia makubaliano ya kuimarisha kilimo cha miwa kwa ajili ya kuzalisha sukari, na yako maeneo kadhaa ambayo tunaendelea nayo kuimarisha, na tuna uhakika kwa kupata ziara hii ya naibu waziri wa mambo ya nje anakuja kwetu hapa nchini, na tuna idadi kubwa ya mawaziri ambao wameshatembelea pia. Hii ni alama ya uimarishaji wa mahusiano tulionayo kati ya Cuba na Tanzania. Nimemhakikishia mgeni wetu kwamba mahusiano haya ya muda mrefu yaliyoanzishwa na viongozi wetu, Rais wa Cuba mstaafu ambaye pia sasa ametangulia mbele za haki, Mheshimiwa Castro, Fidel Castro, lakini na rais wetu wa awamu ya kwanza, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na sisi serikali ya awamu ya tano tutaendelea kuimarisha ushirikiano huu kuhakikisha kwamba Cuba na Tanzania zinabaki kuwa nchi rafiki, nchi ambazo zinazungumza lugha moja ya mahusiano, nchi ambayo inapeana uzoefu kwenye sekta mbalimbali. Tunayo mahusiano sasa ya kidiplomasia ambayo tayari tumekamilisha kuwa na mabalozi kwenye nchi zetu mbili. Cuba walishaleta balozi hapa miaka mingi iliyopita, na kwa bahati nzuri rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ameshamteua balozi, ameshakwenda nchini Cuba. Kwa hiyo sasa mahusiano yetu ya kiitifaki yanaendelea vizuri na tunaendelea sasa kuhabarishana mambo yote ambayo tunazungumza pamoja. Cuba imekubali wataalamu wetu wa Tanzania kwenda kujifunza kwa nchini Cuba. Lakini pia Cuba imekuwa ikileta wataalamu wengi wa afya hapa nchini, madaktari bingwa kwenye hospitali zetu kubwa za taifa na pia kwenye mikoa. Kwa hiyo eneo hili limezungumzwa kwa kina na bado tunaendelea kuimarisha mahusiano haya kwa kupeleka vijana wa Tanzania wetu kwenda kusoma Cuba, lakini na madaktari wa Cuba pia kuja Tanzania. Lakini kwenye sekta ya afya, Cuba imewekeza kiwanda kikubwa hapa kinaitwa Labiofam ambacho kipo mkoani Pwani kwenye mji wetu wa Kibaha. Kwa hiyo kiwanda kinaendelea kufanya kazi na tunaendelea kukisimamia kwa pamoja kati ya Cuba na Tanzania ili kiendelee kuzalisha dawa ambazo zitasaidia kumaliza kabisa tatizo la malaria hapa nchini. Sasa hivi tumeingia makubaliano mengine ya kuimarisha hospitali yetu ya taifa ambayo iko hapa Dodoma ya Benjamin William Mkapa. Hospitali hii inahitaji kuimarishwa kwa kuwa na maabara nzuri za kutosha, vifaa vya kutosha, wataalamu waliobobea kwenye sekta mbalimbali, na Cuba kama ambavyo nimesema mwanzo kwenye sekta ya kiafya wao wamejikita, wamebobea vizuri. Kwa hiyo tunayo makubaliano kati ya serikali ya Cuba na hospitali ya Benjamin Mkapa kwa kuimarisha maeneo haya yote ambayo nimeyataja, kuleta madaktari, madawa, vifaa na kuona njia mzuri ya kuimarisha wataalamu wa ndani ili tuendelee kutoa huduma hii hapa nchini.